Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na mchezo ambao tuliweza kushuhudia. Mchezo huo si mwingine ni wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club waliweza kuwakaribisha timu ya soka ya Plateau United kutokea kule nchini Nigeria. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kufuzu hatua inayofuata ya mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika. Unavyoambiwa, tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mtanange wa kwanza waliweza kucheza kule katika nchi ya Nigeria katika mji wa New Jersey, na kwa upande mwingine ndipo walipoweza kupata matokeo mazuri baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini kwa upande mwingine tukashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020 waliweza kuwakaribisha timu ya soka ya Plateau United katika dimba la Mkapa. Moja kati ya story ambazo tunaona zilitokea katika mchezo huo ni kuhusiana na malalamiko ambayo kocha mkuu wa klabu ya Plateau United ya Nigeria Bwana Abduli Makaiba ameweza kulalamika kuwa walifanyiwa figisu na klabu ya soka ya Simba, na amedai kwamba atapeleka malalamiko CAF kwamba klabu ya Simba walikuwa wakiwatishia na kukataza kuzuia baadhi ya wachezaji wao kucheza mechi kwa madai ya kuwa wana corona. Vile vile ameweza kusema hajaridhishwa na maamuzi ya jana jinsi ambavyo mechi ilichezeshwa, na amesema kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu vinavyodumaza soka la Afrika. Maneno hayo ameweza kuongea kocha huyo baada tu ya mchezo kumalizika. Tulishuhudia siku ya jana mechi iliweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Simba na Plateau United kutoshana nguvu baada ya kutoa sare ya 0-0 na kufanya Simba kufuzu kwa aggregate ya goli moja, yani faida ya goli moja ambalo waliweza kulipata ugenini. Lakini kwa upande mwingine Bwana Abduli Makaiba, kocha mkuu wa Plateau United, ameweza kutoa malalamiko yake kwamba hajaridhishwa na mchezo wa jana na kulaumu maamuzi ya kocha na kulaumu maamuzi ya refari ambayo alikuwa akiyafanya. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Simba na wao pia waliweza kutoa malalamiko yao kule katika nchi ya Nigeria, na wao pia walisema wanaishtaki Plateau United katika ngazi za CAF kwa sababu walipokelewa na kupelekwa katika kiwanja ambacho hakikidhi vigezo vya kucheza klabu bingwa barani Afrika, ambapo wamedai kwamba uwanja waliotumia Simba ulikuwa ni mbaya. Vile vile Simba waliweza kusema kwamba yani uwanja haukukidhi vigezo kwa sababu ukiangalia kibao cha kubadilishia wachezaji hakikuwa cha kielectronics, yani walikuwa wameto yani kwa upande wa Plateau United hawakukidhi vigezo, na tuliona Plateau hakutakiwa kuingiza mashabiki katika mechi ile ya Simba na Plateau United. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Plateau waliweza kuingiza mashabiki na kukiuka yale maagizo ya corona na sheria ambazo zimewekwa katika mashindano hayo. Kama CAF hawakupitisha basi kwa nini wao waingize mashabiki? Na tunaona kwa hiyo kwa sasa kocha wa timu ya soka ya Plateau United Abduli Makaiba naye pia ameweza kutoa shutuma zake kwamba amedai kwamba amefanyiwa figisu figisu za hapa na pale ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mabaya, na amedai kwamba atapeleka malalamiko CAF kwenye shirikisho la mpira wa miguu Afrika. Na tunaona kwa upande mwingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kuibuka washindi dhidi ya Plateau United, sasa watakutana na Platinum kutokea kule Zimbabwe, ambapo mchezo wa kwanza tutashuhudia ukipigwa kule nchini Zimbabwe, kisha mchezo wa marudiano utapigwa tarehe 5 ama tarehe 6 katika dimba la Mkapa, na tunaona mchezo huo utarudishwa Taifa. Na kama Simba akifanikiwa kupita hatua hiyo, basi huenda tukamshuhudia tena kwa mara nyingine Simba akiingia katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na malalamiko ambayo kocha mkuu wa Plateau United ameweza kutoa malalamiko kwamba walifanyiwa hujuma. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na mchezo wa jana baada ya kushuhudia Simba dhidi ya Plateau United. Je, ni kweli Plateau United waliweza kuliona kuna figisu yoyote waliofanyiwa? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.